Mheshimiwa mzee wetu Sheikh Abdurrahman Kinana, Mwenyezi Mungu atawilishe umri wako na akufanyie wepesi katika mambo yako yote. Tunafurahi kuwa nawe katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ishara ni kana kwamba Sheikh Athmani amenitaka ni afasiri haya aliyoyasema. Anasema miongozo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo inatuelekeza kwamba mahusiano ni mahusiano namna mbili tu, hakuna ya tatu. Kuna mahusiano yenye kudumu na mahusiano yenye kukatika. Mahusiano yenye kudumu ni yale mahusiano baina ya sisi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, haya hayakatiki. Lakini mahusiano yanayokatika ni mahusiano kati ya sisi na sisi wenyewe. Mwisho akasema mwenye akili ni yule anayotanguliza mahusiano yasiyokatika na akaachana na yale mahusiano ya muda mfupi. Kwa hiyo tushikamane na mahusiano yasiyokatika, anatutaka baina ya sisi na Allah, na mahusiano haya yetu sisi kwa sisi basi tuyatizame kwa jicho moja tu. Niongezee, mahusiano baina ya sisi na Mungu ambayo ndio mahusiano yasiyokatika ni kujitahidi mtu kuangalia nini Mungu anataka tukifanye na nini Mungu hakitaki tukiepuke. Tutakuwa tumedumisha mahusiano baina ya sisi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na mahusiano yetu sisi kwa sisi, niongezee, ni yale mahusiano yanayoeleza haki ya mtu na mtu mwingine kama Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengi tunaenda madrasa tunajua ameelezea mahusiano haya yanadumishwa katika vitu sita. Ni ukikutana na Muislamu mwenzio uanze kumsalimia hata kama mmegombana. Lakini pointi ya pili, akikuita mwenzio itikia, nenda, kama tulivyoitwa na mapacha, nasi tukaacha mambo yetu tukaja. Ya tatu ni pale ambapo umesikia anaumwa, nenda kamtembelee, na akifa hakikisha kamzike. Hapa nitie nukta kidogo. Juzi wakati nipo katika shughuli, na niseme kidogo hapo, nasema kama kiongozi. Juzi tupo katika shughuli ya ndugu yangu Sheikh Mapande kule Kijichi. Alikuja mtu mmoja akalalamika, akanambia kuna kitu hakiko sawa, na mimi nikakubaliana naye. Alitajia mmoja katika ndugu zetu tunaishiriki naye sana hadhara za maulidi na mambo mengi tu. Akaniuliza, unajua alipo? Nikamwambia najua kama anaumwa. Anaugulia wapi? Nikamwambia sijui. Akasema hili ni kosa kama kiongozi, hili ni kosa kama kiongozi, usijue mmoja katika watu wako yuko wapi. Wallahi nilikubaliana naye na nikakubali. Ilipelekea nikumbuke wengi sana. Labda tuulize katika hadhara kama hii, kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutaka mmoja miongoni mwetu akiumwa tumtembelee. Hivi sisi tulikuwa tuna mtu hapa anaitwa Sheikh Hamisi Kifurufuru, mwalimu wetu. Ndugu zangu, mnajua yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi? Anaumwa. Nani katika sisi kishajiuliza? Na sisi ndio wapenzi wa Mtume Muhammad. Mfano tu tushakwama. Hawa Mujtahida ndugu zetu walikuwa na mwalimu wao anaitwa Sheikh Azizi. Sheikh, hebu simama kidogo. Sheikh Mujtahida huyu Sheikh wangu wa kata kule Magomeni, na ndio mwalimu wake Sheikh Azizi. Sheikh Azizi yuko wapi? Huu mwaka wangapi? Na wote tunamjua, tulikuwa naye hadharani. Kaa chini bwana. Nani kishawahi kukunwa siku moja na Sheikh Azizi? Ibrahim, kijana wetu msomaji mzuri wa Qur'ani, na hata msikiti wa Mtoro akiswalisha tarawih watu wote tukipenda. Yuko wapi? Yupo Kigamboni. Hali yake yani nilihesabu watu pale ambao tuko nao maulidini humu Waislamu takriban 17, muda hatuna. Kaka yetu Sharif Koba wako wengi, lakini ndio wapenzi wa Mtume sisi. Tumswalie Mtume Muhammad. Mwenye sema kumtembelea anapoumwa. Sisi tunakimbilia ile ya mwisho, kuzika. Kuzika. Tuambie, unajua haya mawaidha bahati mbaya tunayachukua kama burudani, na siku ya kikukuna hutaki tena kuyasikiliza. Mawaidha ni kama spriti ile ya kukaushia vidonda. Yale ni maji ya baridi kabisa. Wakati wa joto kama huu wa kiangazi unawaza, unaweza ukayakoga yale, lakini ole wako ukiwa na mchubuko utarukaruka. Ifike wakati tuwe tunaambiana mawaidha kama haya, tunafeli. Ile kukimbilia mtu akizika tena, pita naye mwendo wa kasi, yaani ndio tuwahi kumzika haraka haraka. Sheikh Mahmud, pita naye, hatutaki gari hapa, tumweke juu ya mabega, na dhikri na wadhifa zinasomwa sawa, lakini sio sawa. Ile nguvu tunayoonyesha wakati tunamzika, umma ukaja kusema fulani kazikwa, watu wengi wangejitokeza, watu wengi wale wakati anaumwa yule angepona, ingebaki kadari ya Mungu tu. Inafikia wakati tunavunja mpaka jeneza. Mtu mmoja mkubwa aliwahi kuzikwa hapa, nikakaa pembeni naangalia vurugu. Tumeondoka naye nyumbani kwake baada ya asr, tumemzika karibu na magharibi. Na sijui sheria inasemaje kuzika kati magharibi, mashehe mko. Sheria inasema kitu? Jua linazama na sisi tunazika. Sheria inasema kitu? Akina Sheikh Athmani waseme tunamzika late, lakini ndo tunaonyesha mapenzi. Tumeikosea alaka. Alaka ni kumtembelea mgonjwa wakati anaumwa kwa mapenzi yote, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Anaamka Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anauliza, nani leo kamsaidia maskini? Sayyidina Abubakar akasema, ana ya Rasulullah. Nani leo kagusa kichwa angalau cha mtoto yatima? Akasema, mimi ya Rasulullah. Nani leo kamtembelea mgonjwa? Abubakar akasema, ana ya Rasulullah. Nani shayya aljanaza? Akasema mtu mmoja. Akasema hayakusanyiki haya yote kwa mtu isipokuwa kajikatia tiketi ya bure kwenda peponi. Waislamu, al-alaqa alaqatan, alaqatun munqati'a wa alaqatun ghairu munqati'a. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.